Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mkono Mheshimiwa Rais, wote wote, Mheshimiwa Rais akipenda penda watu. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka katika eneo hili, anafanya mazoezi. Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Rais yuko fiti. Makofi mengi na vigelegele, sijapata kuona. Mkono Mheshimiwa Rais, wote wote, Mheshimiwa Rais akipenda penda watu. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka katika eneo hili, anafanya mazoezi. Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Rais yuko fiti. Makofi mengi na vigelegele, sijapata kuona. Mkono Mheshimiwa Rais, wote wote, Mheshimiwa Rais akipenda penda watu. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka katika eneo hili, anafanya mazoezi. Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Rais yuko fiti. Makofi mengi na vigelegele, sijapata kuona. Mkono Mheshimiwa Rais, wote wote, Mheshimiwa Rais akipenda penda watu. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka katika eneo hili, anafanya mazoezi. Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Rais yuko fiti. Makofi mengi na vigelegele, sijapata kuona. Mkono Mheshimiwa Rais, wote wote, Mheshimiwa Rais akipenda penda watu. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka katika eneo hili, anafanya mazoezi. Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Rais yuko fiti. Makofi mengi na vigelegele, sijapata kuona. Mkono Mheshimiwa Rais, wote wote, Mheshimiwa Rais akipenda penda watu. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka katika eneo hili, anafanya mazoezi. Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Rais yuko fiti. Makofi mengi na vigelegele, sijapata kuona. Mkono Mheshimiwa Rais, wote wote, Mheshimiwa Rais akipenda penda watu. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka katika eneo hili, anafanya mazoezi. Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Rais yuko fiti. Makofi mengi na vigelegele, sijapata kuona.
Huyu kweli ameshaomba zaidi ya mara mbili, na zile zingine alikuwa anaomba kisirisiri na mkatalia, akiweka neno hilo naanzisha pointi nyingine. Lakini nikatambua pia juhudi kubwa kwa kujiuliza kusema ni makatibu wakuu wangapi wamekuwa wa Chama cha Mapinduzi tangu tupate uhuru. Nikajua kwamba walikuwepo hata wengine mimi bado sijaanza shule ya msingi, na kila mmoja alifanya kazi yake akamaliza wakati wake. Lakini nikatambua pia umri wa Mheshimiwa Kinana, nikamuita Mzee Shein. Mzee Shein akanambia kwa kweli tumkubalie. Nikamuuliza Mangula akasema tumkubalie. Kuchoka kupo. Nikaona nimuite tena jana, labda atakuwa amebadilisha mawazo. Nikamwambia bana, mimi nataka nibadilishe, uendelee tu. Akasema hapana, naomba uniruhusu. Na mimi nimeridhika na nimejiridhisha na dhamira yangu ya moyo kwa kazi kubwa aliyoifanya ndugu yetu, lakini ukweli nimeridhia nimkubalie amalize muda wake wa ukatibu mkuu, tutafute katibu mkuu mwingine.
Lazima tukubali kuwa kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kupumzika. Naelewa ugumu mnaoupata wa kutonikubalia. Mnakubali tu, naelewa. Kila nikiwatizama Nimepata message nyingi na hata nyuso zenu nikizitizama hivi bado mnauliza kama je, uweze kubadili mawazo. Na ninyi ni mashahidi, na mwenyekiti amesema kwamba tumekuwa na makatibu wakuu wengi tangu Chama cha Mapinduzi kizaliwe. Tumekuwa na makatibu wakuu 7. Kwa hiyo si ajabu na katibu mkuu wa sasa naye akiachia ngazi ili apatikane katibu mkuu mwingine. Nikushukuru mwenyekiti kwa kukubali. Nimshukuru makamu mwenyekiti Zanzibar kwa kunikubalia. Na nimshukuru mzee Mangula vile vile kwa kunikubalia. Mimi mara nyingi sana nakwenda nyumbani kwa mzee Mangula, nazungumza zungumza, na huwa ni mmoja wa watu ambao huwa namshawishi, kwa sababu najua anazungumza na mwenyekiti wangu. Naambia sasa mzee huo upande wangu. Mara ya mwisho tulipokutana ofisi ya chama pale, mimi na mwenyekiti na makamu, kwa kweli mzee Mangula nakushukuru. Tulipokuwa pale, rais alikuuliza wewe unasemaje? Ulitoa muhanga kwambia mwenyekiti, mimi nadhani tumruhusu apumzike. Na mwenyekiti kama alikukasirikia kidogo hivi, sasa wewe mimi nifikiri utakuwa upande wangu, mbona umekuwa tena upande wa katibu mkuu? Kwa hiyo mzee Mangula nakushukuru sana kwa kunielewa na kwa kutambua kwamba kila lililo na mwanzo lazima liwe na mwisho.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.